Jikaze Mariamu sukuma, akazaliwa Bwana Yesu, aliambiwa mama sukuma, akazaliwa.
Na naamini Mungu atatubariki asubuhi ya leo. Na kama unaandika kichwa cha ujumbe asubuhi ya leo ni kwamba ujasiri ya Mungu ndani ya mtu aliyemjua Mungu. Ujasiri ya Mungu ndani ya mtu aliyemjua Mungu. Naenda kuangalia kuhusu ujasiri ya Mungu ndani ya mtu aliyemjua Mungu wake. Na ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo. Nataka tuingie katika Biblia ili tupate kuendelea. Na Bwana anipe neema tu nipate kwenda polepole, lakini jinsi apendavyo Bwana. Nataka tuende katika kitabu ya Danieli na Mungu wetu ataenda kutubariki. Kwa nini tunahubiri ujumbe hii kuhusu ujasiri ya Mungu ndani ya mtu aliyemjua Bwana? Hakuna kitu ya maana kama mtu ya Mungu ambaye amempokea Yesu na kuwa na ujasiri. Maana katika dunia, katika mwenendo wetu wa kwenda mbinguni kuna mambo mengi sana, lakini ni mzuri sana tuwe na ujasiri wa Mungu ndani ya maisha yetu. Nataka tu mtu awe tayari apate kusoma maandiko, maana nilikuwa nafikiri kama wetu amefika kwa nataka kuongea kabisa kwa lugha, na lakini Bwana atanipa neema. Twende katika Danieli 3 tuanze mstari wake wa 16. Danieli mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka 18 katika jina la Yesu.
Nitasoma. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakamjibu wakamwambia mfalme, ewe Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme. Bali kama sivyo, ujue ewe mfalme ya kwamba sisi hatukubaliani, sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mahali tumesoma watu wa Mungu ambaye kama sisi ambaye alikuwa anamwabudu Mungu aliye hai, aliye watu ambaye alikuwa amemjua Mungu wao, lakini kafika wakati mwingine katika vita, maana imani hii ina vita sana. Lakini Biblia inasema kwamba na hao watumishi akamwambia mfalme Nebukadneza kwamba yeye mfalme hatutamwabudu au mtumishi wa Mungu ambaye ni Shadraka, Meshaki na Abednego. Na hao akaambiwa hapana, yaani Mungu ambaye mnaabudu haifai. Kuna Mungu ambaye anaabudiwa katika nchi hii. Lakini wale watu wa Mungu, maana amemjua Mungu wao, wakamwambia hatutamwabudu huyu Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Hatutamwabudu miungu mingine ambaye sio Mungu. Na akamwambia kwamba kama Mungu wetu ambaye ametutoa mbali, kama Mungu wetu ambaye ametuokoa, haitatuokoa hata katika tundu hii, wacha tukufe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Wapendwa, imefika wakati ambaye hata kama utakatwa shingo, jina la Yesu libarikiwe. Wacha aabudiwe Mungu moja tu ambaye Mungu wa mbinguni. Hata kama nitakatwa shingo, hata kama nitawachwa, hata kama nitakosa, lakini wacha tu niabudu Mungu ya ukweli ambaye Mungu wa mbinguni. Jina La Yesu libarikiwe. Bwana.
Hilo andiko tunataka tulisome. Na ni maneno ya Mungu, ni unabii. Tunaomba tusomewe mtumishi wa Mungu, maana tuko karibu kupaa kama tai. Tuko karibu, nataka nikwambie. Na hiyo kipindi ikipita, mji wa Namanga Mungu anaiweka mikononi mwetu. Hujasikia hiyo? Kumbe ile mashaka bado haijaondoka. Nimeshaongea sasa karibu ya tena nitoka. Watu wa Mungu wanataka kutoka chini. Tutoke chini tupande juu. Maana juu kuna asali na maziwa. Juu kuna uzima. Kuna upako na mamlaka. Kuna kutawala watu wa Mungu. Tuko karibu kutawala. Tuko karibu kumiliki. Tuko karibu kurejeshewa vitu vyetu ambavyo adui ameiba. Tuko karibu. Tuko karibu. Na wakati huo ukifika, tunakuwa si watu wa kawaida. Tuko karibu, tutaheshimishwa na Mungu. Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula.
Amina. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hayo ni maneno ya Mungu. Maneno haya Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ambapo Samaria kuna mfalme ambao aliinuka, na huyu mfalme akaweza kuusuru Samaria. Alipousuru ule Samaria, ikawa hakuna kutoka wala kuingia. Biblia inasema ya kwamba ikawa njaa kuu katika mji wa Samaria. Watu walikula mavi ya njiwa, taifa la Mungu aliye hai. Mavi ya njiwa haikuwa ni wakati mrahisi, ulikuwa ni wakati mgumu. Walikula vichwa vya punda, tena iliuzwa kwa bei ghali. Na usifikiri kila mtu aliweza kununua. Watu wa Mungu waliteseka, walipitia mtikisiko mzito. Watu walikula watoto wao, maana chakula sasa hakuna, maji yamefika shingoni. Wamama walikula watoto wao, na unajua watoto hawatoki karibu. Hebu fikiri kitu kama hiyo. Mama mmoja akamwambia mwingine, sasa mahali imefika, ai, itabidi sasa tule watoto wetu. Akamwambia, na ni kweli, kuliko sisi tufe. Unajua heri watoto wakufe, kwa maana sisi tupo, tutazaa wengine. Wakachukua mtoto wakakatakata, wakaweka kwa sufuria, nyama zikaiva, wakala. Sasa walipomaliza ule mwingine sasa sijui ni kuaje, Akapata uchungu. Unajua mtoto ni mtamu kwa mama, akaumwa. Ikabidi aende kwa mfalme. Yaani yule mama ambaye mama mtoto wake alikataa, si ndio alienda kwa mfalme? Alienda kushtaki. Akasema, mfalme, unajua ni nini? Fulani tulipika na yeye mtoto wangu tukala. Sasa ilipofikia zamu ya mtoto wake amekataa. Biblia inasema ya kwamba mfalme aliposikia hivyo akararua nini? Akararua mavazi yake. Aliporarua, Anarudisha lawama kwa Elisha. Akasema, hey, na si huyu muuaji Elisha ndiye amesababisha haya. Lakini hakuwa Elisha. Haya mabaya yalikuwa yametoka kwa Mungu. Haya mabaya yalikuwa yameruhusiwa. Yalikuwa yameachiliwa na Mungu ili Mungu ajitukuze. Na ndio maana unaona Waisraeli baada ya kutoka utumwani Misri, wanafika kwenye ile bahari ya Shamu, wanaanza kulia. Mungu anamwambia Musa, waambie ni nini shida na hao watu? Yaani hata yale mapigo 10 ambayo Mungu alipiga kwa Farao, bado hawajaniona mimi ni Mungu, ya kwamba naweza kuwasaidia, naweza kuwabariki, naweza kuwainua, naweza kuwatendea na kujibu maombi yao. Bado wananidoubt, bado wananitilia mashaka. Akawaambia, waambie watu wa Mungu wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikwambie watu wa Mungu, ni wakati wa kusonga mbele. Ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Unajua hilo neno ni neno la kijeuri Bwana. Ni neno la kishujaa. Yaani unaambiwa usonge mbele wakati ambapo mambo si kawaida. Wacha nikwambie watu wa Mungu, Mungu hataki tuangalie zile hali ambazo tunakutana nazo, zile hali ambazo tunazipitia. Mungu hataki tuziangalie. Mungu anataka tumwangalie yeye, kwa sababu yeye ni mkuu kuliko yale mambo ambayo tunayoyapitia na tunayokutana nayo.
Mungu akubariki mama, tumebarikiwa kabisa. Hayo maneno hayahitaji hata kuongeza kitu, si ndio? Tumekula tukashiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huu sasa ndio wakati wa Mungu. Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amemsaidia mama kuzungumza. Amesema ya kwamba tukabiliane na hiyo roho ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukabiliane na hiyo roho ya kufanya nini? Tulimuona Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego wakiwa katika nchi ya utumwa, Babylon, nchi ya watu, vijana wadogo, lakini walikuwa na Mungu mkubwa ndani yao. Walikabiliana na hiyo roho ya mfalme Nebukadneza. Alikuwa Nebukadneza. Wakamwambia mfalme, uishi milele. Topic on darasi. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akiwa katika nchi ya watu, nchi ya utumwa, mbali mbali kabisa. Wakasema hii miungu yako sisi hatutaabudu. Kwa nini wanaabudu miungu ya mfalme? Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia mfalme, tunakuheshimu, tunakupenda, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mheshimiwa, lakini huyu Mungu wako sio, hatuna kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna nini? Hatuna kazi yake. Na mfalme akifikiria labda wanatania, wanacheza. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Alijikuta yeye mfalme ndio anaabudu Mungu wa kina Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko school fees. Bwana Yesu asifiwe. School fees ya shilingi 20,000 ya Kenya, na huyu Mungu wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba ambayo unakaa shilingi 10,000 ya Kenya, na huyu Mungu ambaye tuko naye ni wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unga ya ugali ya shilingi 100 na ngapi? Nashukuru Mungu maana tumesikia imeshuka. Sasa watu watatembea na sufuria tena kwa kichwa. Maana unga imeshuka.